Nitachoma. Hakuna maneno ingine. Handshake hakuna, sisi hatutaki. Wewe ukiona tunakaa handshake, si tulishinda. Alafu Conman anakuja tu from nowhere ati anachukua kitu yetu kama tu, tunaona. Bwana, sisi kama ni kukufa, kuna wale wamekufa, si ndio? Eti
Nikuulize swali moja mzae. Ushakuficha hata makende yako moja? Hmm? Ati ukata makende waambiwa kuna utakaa na makende. Unasikia aje? Sasa wewe uko na kelele bwana. Kukufa ni kitu kingine bwana. Hmm? Hata wewe survive. Kufa umesha kufa umbwa wewe. Sasa wacha bwana kusema tumekufa mnakufa kufa kufa upeleke wapi? Upeleke makende wapi? Hmm? Wewe sema nataka unga iteremke. Nataka maisha ikuwe simple. Ili sasa sema tunaweza kufa juu ya kitu fulani. Kitu fulani gani? Wafikiri baba kitisho akitu aitwa aitwa ambio wewe tutataka tuongee na hivi na hivi na hivi. Ataingia kwa box kama juzi wakifanya dialogue ilikuwa public, ilikuwa inaonyeshano. Ilikuwa inaonyeshano. Hmm? Lakini sasa wasikia walikuwa wameongea. Lakini sasa ilikuwa hiyo wanaenda kuongea. Hakutangaza wanaenda kuongea siku fulani. Sasa wewe makende yako malaya, wewe unaenda pale vyo sio Jacaranda makwapa. Unaongea tena ati naweza kufa umbwa. Utakufa maskini na utazikwa maskini. Sasa utazikwa na hizo za lugha 10,000. Wacha hiyo ya 30, hata hiyo ya 30,000. Wacha ujinga.
Wanasema eti wapoeshe kidogo maandamano, eti watu wa lose hope. Wewe ukiona tunakaa ku lose hope, ndio wanatuongeza momentum, momentum pole pole. Monday ikifika kama hamuja agree, tutakimbiana na nyinyi town, na ninatangaza holiday Monday. Kama muelewani, baba usitangaze, wacha nikutangazie.
Unatangaza kama maumbu ama kama malaya. Hmm? I want to talk this moment, right? I want to talk this fuck shit man. Unajua umbwa hii malaya. Wewe hakuna unakaa blue kenge, eh? Kitu kingine. Sisi tulishtukia tu tumeweza kutangaziwa. Huyu ameongea hivi, huyu akaongea hivi. Sasa sisi tunabeba kama maumbwa tu malaya tu hivyo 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 tu kama udukenge. Sisi tukujua wanaongea, au tu wangetangaza. Huyu jamaa angetangaza sema sawa. Kisha fulani tunapatana na rais. Si ndio? Wangeenda, wangesema siku fulani tunaenda kutangaza na rais. Hakutuambia. Mwisho mwisho tunasikia mambo ndio hiyo la kwa TV la. What the fuck shit man go in country. La. Kaka tena nasikia ameitisha sijui nini motherfucker. Ati you are not sijui nini nini nini. Ala. Sasa wewe na umara yako watoto wako wana njaa. Hata una makende tatu. Uko Jacaranda. Sema umbwa. Shughulika na maisha yako, acha na maisha ya watu wengine umbwa malai. This is the fucking shit man. Kama huyu jamaa anakuja na unga, mimi nakula unga yangu, nakula hapo ni sawa. Lakini that is the nonsense shit man. What the fuck man? Umbwa malaya.
Wataenda town, mimi najua wataenda kazi.
Sasa wewe unaongea kama mtu mjinga sasa. Sasa hiyo sauti ni kama ya cricket. Hata hiwezi tisha mtu. Uso ni kama ya paka. Ah, ya panya, si paka, panya. Haiwezi tisha mtu. Hata nikipatana na wewe hata huwezi nitisha, mimi piga ngumi na kuweka chini. Ndio na kazi kwa mama yako umbwa wewe. That is a fucking shit man. Wakenya nafaa tuwajinyaruke bana. Nafaa tukae kama hata janjaruka bana. Sasa hii this is a fucking shit. Unajua watu ndio kuleta Nairobi. Kuja kutafuta, sio kuja kutafuta. Lakini sana ndio kuleta Nairobi. Hmm? Ndio wako na kelele mingi kama hii, mdomo inakaa bulukenge. Chiki venye ameinua mkono juu. Unajua venye chiki venye ameinua mdomo juu. Ni kama anataka kula juu ya mahindi. Huyu jamaa amelala njaa huyu.
Tutawashughulikia vile tuliwashughulikia last Monday, sababu nilisikia kuna police officer 60 ati walijeruhiwa. Kwani hao polisi walikuwa wajinga aje? Si wametrainiwa? Walijeruhiwa aje na mtu
Polisi ni mtu wa kawaida. Sio polisi ni mtu wa kawaida. Anafuata order. Kwanza uliona mwanaume mzee, huyo kwa anafuata order from the above. Alikuwa analima tear gas kama na anapasua kioo na kama ameenda, unaona mahali amepelekwa. Hizi ni court, hizi no era, lakini bado ni mwanaume bana. Hii Kenya bana, cha wanao bana, cha ujinga kijana. Kijana hata wewe, kijana kuna ujinga sana. Na hiyo sasa, hiyo mara uko nayo ni mingi sana.
Hiyo mdomo uko nayo bwana. Wewe shughulika maisha yako, acha maisha ya watu wengine. Gui yenu.
Amevaa ako bulldozer, amevaa mzuri, amevaa kofia. Kwani pia wanajeruhiwa sio sisi? Ai bwana, kumbe tunaweza shughulikia polisi. Hatukuwa tunajua tunaweza shughulikia polisi.
Wewe. Oh, hiyo venye mliua sere, huyo ni polisi. Next time unaletewa GSU. Nakwambia mtanyoroshwa. Mtanyoroshwa mwanaume. GSU anakuja kama amepiga nduru. Akikushika hivi, wewe unakufa. Hebu jaribuni muende. Sasa. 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 Mshughulikia polisi. Jaribuni kidogo. Hata msifike State House, mpite ile ile, mpite. Jaribu kama mnaenda State House. Mnapatana na wa GSU. Si ati jeshi mwezi patana na jeshi. Jeshi wanalinda nini? Wanalinda nini country. Pale unapatana na GSU. GSU. Hata mimi nikisikia GSU imeletwa hii area kwetu mimi napotea. Siwezi simama. Mimi najua hawa watu. These are fucking shit. They never negotiate anything. Wanakulima kama umbwa tu. Hapo wanakuacha hapo kama unalia tu. Ile magoti unajaribu kusimama unalia wapi? Sasa wewe, hebu polisi jana polisi. Polisi unajua wanafuata protocol. Jeshi akitoka kambini anaambia tunaenda kuweka amani. Sasa yeye anafuata order yake sasa mwenyewe personally. Kama ule polisi amesumbua wale wanahabari. Unasikia venye wasumbua? Jamaa ako na radio call. Yaani yake ni original. Inatumia kutoka ofisi, anaambia piga hapo, piga hapo. Na anatembea kama malaya. Anajikunja kujikunja. Alikuwa anafanya hivi kichwa, anafanya hivi, anasema, "Okay, nyarua hapo, piga." Sasa leo GSU. GSU ameambiwa vizuri sasa tunaenda vijana, okay? You are ready man? Yeah, you are ready man, sir. You're going to take order, eh? You're going to keep peace, man. Sasa wewe umala yako unatoa makende yako nje, unapigwa unasikia uzito. Sasa hii Kenya si ya mama ya mtu. Hii Kenya ni ya kila mtu. Na mimi nataka peace. Sasa hiyo ujinga mko nayo, hiyo ni umalaya. Juu sasa hii ni umalaya ya mdomo. Juu wewe kwanza wewe unaweza fanya kwanza upatiwe tu AP. Ya CJP G4S hawezi watoboa. Wewe one pass one man one man one man. Hata mimi nikupatie wewe mimi one man army hatuwezani na wewe nishinda. Sasa you should stop this nonsense motherfucker nigga. Stop it.
Kwa hivyo wasikae maembe maembe huko kwa kambi. In fact watatuletea GSU, si ndio? Si GSU ndio wanajua kudeal na sisi. Wakiwa kwa yuko pale, wakiwa kwa kambi wafanye zoezi na hiyo maji wafanye vile watarusha, maana saa hii ni
Si maji ni rungu. Mathare walizimu wakachukua mikono juu. Sasa wewe na hii mdomo yako inakaa ya mwanamke itazima GSU. Ujinga, acha nayo. Shughulika venye utafanya watoto wako wakule. Shughulika venye kesho utapata pesa yako. Shughulika venye utatengeneza maisha yako. Sasa hiyo mara mingi hata ukipigania huyu jamaa akiisha kwa mfuko hautajua. Sasa ulijua kwa ulikuwa unaongea, ulikuwa unaleta dialogue, hakuna hakutangaza. Lakini kujua ilikuwa chini chini. Hakuja watangaza tangaza. Na yule jamaa akaenda pale Rwanda akaongeza kwake. Sasa wewe hii mdomo yako, hii chiki hivi unaweka mdomo ni kama ya samaki, ni kama ya ngege. Na uko njaa. Uko njaa. Kwanza hii shati pia simeti. Shati ni ya 100. Hii shati ni ya 100. Na unakaa single. Sasa wewe yote ukaa nyumba ya tabubu unakaa single. Lakini sasa umalaya ndio mingi sana. Mdomo mbaya.
Hawajakula. Mwingine leo tumepatana na yeye kwa Baraka, niambia bwana, ile nimechoka bwana, si unisaidie 50. Nikamuuliza sasa ile maji
Sasa 50 na hii makende yako, hata hii mdomo yako inakaa kama paka. Uko na 50 wewe kwanza wewe? Nakaa umbo umenyeshewa. Ha? Sio unga.
Unanimwagia, ulikuwa unataka nitafute wapi 50? We enda bwana, sikupei. Hao watu wako broke na bado wanatumwagia maji. Wanataka aje? Mimi kitu na Raila na Kalonzo aje kutuenjoy. Hao Wakamba waendi maadamano, eti anataka sisi twende maandamano.
Hey, you see wajinga?
Hizi kuona utaona Mkikuyu kwa maandamano, ujue Kenya imefilisika. Kenya acha na Kikuyu wajinga. Ili usisikia Kiambu, yote Gatundu, kila mahali amefanya maandamano, ujue Kenya finish. Hizi ndio wawekezaji. Hizi ni kama Safaricom. Tukizima, tukifanya sema tufanye kazi siku moja, Kenya inasimama. Tufunge maduka zote zote. Kila mahali tufunge. Ah, sisi hatuandamani, sisi hatuwezi andamana ndugu. Sisi si malaya. Tuandamane hapa? Hapana. Tunafunga makazi zetu zote. Manyumba tunasema kila mtu atoke, tufunge nyumba zetu. Nataka kuweka kuku. Yeah, Kenya inasimama hivi nding. Kisa sisi ni wajanja, tuandamani. Juzi unaona Kenya ikunaenda vizuri. Hakuna mahali imeenda. Yes, maisha ni ngumu. Jua huko kunanyesha, sasa kunanyesha. Tupatie miezi ngapi? 6. Kama kuna chakula sasa jua cha serikali hatucheza. Yeah. Mvua inyeshe chakula ikue, basi ni hivyo. Lakini wewe kielele ndio mingi. Ndio mimi nakula chakula yangu. Mimi leo nimehaso. Yaani mimi niko kamnyweso na niko bado kukula. Mimi kwanza mimi diet yangu inakuwa kamnyweso jioni. Nakula lunch, nakula supper. Alafu kamnyweso. Kamnyweso sikose, bo wadekage. Bo wadekage. Sasa wewe mdomo yako inakaa hivi umepata mdomo kama umbwa. Umbwa wewe.
Alafu eti akule kwa mgongo ya Raila, hakuna. Mimi nataka kuambia Wakamba, kama hamwendi maandamano mtakula nje. Sisi
Hata tutaki, hata Wakamba wataki. Kama ni Wakamba ni sio kama sijui, lakini Wakamba mimi mko na ujinga sana. Sijui nyinyi ni wadhoniwa lakini mko na umalaya. Sisi Kenya hatuandamani juu ya Wakamba ama Wajaluo ama nini. Tuandamana sisi wote tukiwa kitu moja. Lakini sasa hii sio wewe umesema sasa ati Wakamba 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 Wakikuyu huwezi ongea na Wakikuyu. Wakikuyu unajua sisi tunaangalia mali. Hali pale mali inakula. Lakini sasa kama unasema mnaandamana, hakuna kuguza kitu mali ya mtu. Tunaandamana in a peaceful moment. Kufunga barabara tunafunga, lakini hamharibu duka ya mtu yoyote. Hapo tunaandamana. Na baba bado ana support. Tunaandamana unga. Mtu apewe unga yake yake yake. Juu wewe huwezi niambia niende niandamane kesho. Alafu mimi niende kwa nyumba nalala njaa. Yo, that is a shit man. Lakini hiyo maandamano, sio kwambia kitu moja. Kuna time itafika, mnaharibu vitu za watu, mnaiba. Hiyo tunaachia tu hivyo hivyo. Sasa kuna time itafika, hawezi kuja kuuza kitu yangu nikiwa hapo. Juu serikali sasa wako na busy na nyinyi kwa maandamano, lakini sasa nyinyi mmekuja chini chini, mmekuja mnatuiba. Kwa hivyo tupeane heshima. Kama ni maandamano, si maandamano ya kuiba, si maandamano ya kuja kuniiba chakula yangu. Na wewe umekula mchele saa hizi. Kwanza hii mchele iko sawa. Si maandamano ya kuja kuiba, kuiba kitu ya mtu. Ni maandamano ya amani. Tunaanzia hapa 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 baba dogo. Tunafuata barabara. Tunafuata super highway. Pole pole. Pole pole bila kurusha mawe. Tukisema haki yetu, haki yetu, tumefinywa, tumefinywa, tumefinywa sana, tumefinywa bila kupiga mtu mawe, bila kuua mtu, na uone kwa tena tutapigwa hadi huko. Hafuenda pale town tusimame hizi wote. Sasa Raila aanze kutu address. Lakini sasa wewe umala yako unakuja tuiba, unanyang'anya watu duka, unavunja duka ya mtu, unanyang'anya mtu simu, sasa simu unapeleka wapi? Sio ni ujinga mko nao. Na hiyo kitu ni mbaya sana. Hiyo si mzuri. Juu sasa huwezi kuja niambia, hata mimi huwezi kuja hapa uninyang'anya vitu zangu manze. Mimi siwezi kuacha hivyo. Hata hii nikufe sasa tukufe pamoja. Mimi tutapigana kama umbwa malaya. Mimi sitaki kuficha, sikufichi. Ndiyo ko hitha ngui ici.
Hatupembelezi nyinyi. Ati maji sisi tuko kwa barabara kuanzia hapa hapa Mombasa Road kwenda Ukambani hakuna maandamano. Ati wanataka sisi tuandamanie alafu Kalonzo tumupee 2027. Anakula wapi? Kalonzo hakuna 2027 kama watu wako waendi maandamano. Hakuna. Na nakwambia wazi, Wakamba kama mwendi maandamano, Msahau 2027 tutapea mtu mwingine, wale watu wanaenda maandamano. Kwani nyinyi Wakamba ni waoga? Kwanza niliwaona pipe.
Sasa wewe nafikiri kama mtoto mdogo. Sisi ni Wakikuyu. Tulipea Ruto. Ruto si Mkikuyu, ni Mkalenjin. Lakini tunapatia mahali iko na return. Hata sisi tunaweza chagua Raila, lakini sasa hiyo ujinga mnakuwa nayo, hiyo ujinga hatuwezi patia huyu mzai. Huyu mzai asahau hapana hii maneno. Hatuwezi patia hii watu. Sasa ujinga mko nayo ndio mingi. Hiyo ndio hizi. Kama unafanya maanda, sisi kama huko na ukabila mingi sana. Sisi Wakikuyu tunao ama kabila nyingine, ama Masai, wana ukabila. Kabila gani Mijikenda, hii makabila kidogo ndogo, wana ukabila wanapatia mtu kulingana na sera yake. Sasa kama sasa umeanza hii maneno kama hii, unasema kama sijui nini nini. Nini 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 nini. Sasa hiyo nini? Sasa ni umalaya tu. Sisi hata kwa mtakuja kuona president Mkikuyu, hata tupatie president yote kwa Mkikuyu mtakuja kumuona president. Tutapea kabila zote enye mwenye anakuja na tupatia sera. Sisi ndio wengi. Kuja tuambie tunataka, kuja niambie kwanza, kuja seme. Sasa wewe mheshimiwa, wewe kijana, ndio tutengeneze barabara ya Juja Farm. Ikuwe na rami. Kwenye unakaa ukanyaga unakanyaga rami. Na ni Masai. Utamchagua? Utamchagua. Mimi mtu wa maendeleo, si ati ukabila. Mimi sichagui mtu je ukabila, nachagua mtu mwenye atanisaidia. Sasa hiyo ujinga mko nayo. Nafikiri baba atakiwa rais, utakula kwake. Utakula jasho yako nani? Acha ujinga umbwa. Tegemea vitu zako, acha ujinga. Unaona kwa Uhuru kumevamiwa, amekimbia huko, hakukimbia kwa hospitali kuangalia watu wa maandamano. Hakukimbia kuangalia jeshi yake. Sana ujinga yako na umala yako. Utakufa maskini na tutakuzika mapema. Kwanza saa 8, kuzika masaa. Unajua tajiri wanazika saa 10. Ndio sasa tutakuzika hata si saa 8. Ah, saa 8 mpate cheo saa 5. Usika saa 5.
Wale watu walikuwa wanaenda maandamano si Wakamba. Ai, Wakamba walikuwa tu wanaona tear gas hivi kila mtu kwa gorofa. Waoga. Alafu ati Raila anategemea Kalonzo. Kalonzo anaweza tuacha kwa mataa. Baba kaa makini. Kaa makini na wewe jamaa. Kalonzo ni muoga. Hata kama anasema uongo. Wakati baba alikuwa ana address watu, mliona Kalonzo akiaddress? Kalonzo alikuwa anajifungia ndani ya gari. Anakaa kama Wakamba wake wako hapa pipeline. Waoga. Sasa kama sisi tunapigwa tear gas, tunapigwa risasi, alafu ati sisi tumupee 2027, atakula mawe huyo jamaa, atakula mawe. Kalonzo atakula mawe. Hiyo kipara ako nayo inafaa iishe nywele kwanza. Aache ufala. Eti sisi twende kwa barabara alafu yeye aende. Kwani yeye ni nani? Na Olekina,
Andu amuzie muna ni mwazizia yi andu amuzie ni mwaiwa u. Sasa unajua kujua kutanga majamaa tena nao unasikia unaambiwa watermelon, unajua mimi sitasema mtu. Mimi nitasema ni hao, mimi hao ni ma watermelon. Kutoa watermelon ni ma die hard wa mzai. Sasa umesikia story. Umesikia wazito wetu. Ni mwazizia ni mwaiwa u. Ou no ukwendata. Maumbwa nyinyi. Sasa hapana, hii asikula ukabila hapa. Hebu manzee mkae chini manzee mfuate hii kabila inaitwa Kikuyu. Hujamuona angalia. Tungechagua Mkikuyu wetu mwenzetu. Tungechagua na wangeingia, sisi tu wengi bwana. Sisi tunaangalia mahali tunapata. And you look the where you have the bonus, man. You don't fuck shit, man. We tunatuweka mkono mahali tunarudishiwa. Kisha tukuweka umala yako makende yako hapo unaweka hapo mbwa. Finya mahali bado itafinyika. Haizi kufinya mahali bado ifinyiki. Kwani wewe ni wapi wewe? Bwana acha zogo. Na tunataka peace. You need peace in Nairobi. You need peace, man. Na kama acha nisimalizie. Peace, man.
Ukiwa na hiyo fimbo, nyorosha Kimani Ichung'wah kwa kichwa akileta ujinga. Sababu hiyo Kimani Ichung'wah ndiye alikuwa anajidai sana kuua Raila.
Mkiwa kwa boardroom mna discuss, alete ujinga, nyorosha yeye. Hata akikufa hatuna haja na yeye. Na arudishe kondoo ila alitumana ichukuliwe huko kwa Mama Ngina. Wanachukua
Mama Ngina ni mama yako, umbwa wewe.
Kondoo, wanakaa tu makondoo wote. Mtu ameng'ang'ana, mtu babake, baba ya Uhuru aling'ang'ana.
Aling'ang'ana we aling'ang'ana wapi? Ngoja. Aling'ang'ana wapi? We mama yako ameng'ang'ana, baba yako ameng'ang'ana, amekupa amekuadhimisha ukuje hapo Jakarta. Hiyo Jakarta ni Jakarta. Watu wenye hawana kitu, hawana kazi ya kufanya. Hii ndango mungetho. Ndio mungetho sisi. Watu hata hawana shughuli. Juu kama wewe, unajua mdomo juu kama malaya. Inaweza ingia kasuku mzima ya mahindi, hiyo mdomo yako vile unaipanua. Unajua, huwezi niambia unaitishwa school fees, unaitishwa school fees, watoto wanataka kukula, unaitishwa school fees, watoto wanataka kukula, unaitishwa unataka kulipa nyumba, rent, na ukuje Jakarta kupiga mdomo unapiga. Huwezi. Huwezi. Wewe ni kama wewe unaishi kwa mtaro, unaishi kwa nyumba za watu, hauna familia. Kwanza vile upiga SMS hii mdomo yako kwanza inakaa mdomo inaweza ingia kwa siku mzima ya mahindi. Wewe unaishi kwa mtaro.
Akang'ang'ana kutengeneza maisha ya watoto wake, kutengeneza maisha ya familia. Kumbavu anatoka huko kuchukua mali ya wenyewe. Si babako angetia bidii hata pia akuwe na mali kama ya Uhuru Kenyatta?
Wewe baba yako alijua babako. Wewe baba yako alitia bidii gani? Afanya kuja Jakarta kufanya nini? Hapo unaona mtoto wa tajiri hapo. Hebu niambie hapo mtoto. Hebu niambie hizo mafara ziko hapo nyuma. Kama kuna mtu wa babake ni bilionea ama ni millionaire kwa hapo. Niambia tu. Kwanza kuna jamaa kwa hapo pia nyuma namuona ameshika de, amepiga jeki ni kama jana amelalia. Kama jana hajalala hajakula. Cheki jamaa amepiga jeki. Shida imempiga. Imemnyorosha. Lakini basi tulikuwa tunaandamana kwa amani. Ndio maana yenye nataka. People's needs, not people's one man needs. Motherfucker, you need people's needs, not people's one person needs. That is fucking shit, man.
Stupid. Mko hapa kuchukua mali za watu. Na hii kitu mlikuwa mnaona maduka zinabomolewa, maduka zinabomolewa, sio watu wa Azimio. Watu wenye walikuwa wanatuma maduka zinabomolewa ni hizo hao watu wako Kenya Kwanza hao. Ili waekelee Raila, eti Raila watu wake ni wafujo na ni waizi. Bwana tumewaonea 18. Wacha ifike Sunday. Alafu mtuambie eti hamjakubali, hamfungui server. Ruto utakonda hata mende imenona. Utakonda ubaki
Enda ufuge saba ya bibi yako umbwa wewe. Wewe unaona kama mtaro. Mdomo ndio mingi. Umbwa nyinyi mkasia.
Na kichwa peke yake. Na nakwambia ukweli. Kwako hiyo nyumba iko.